Ciao ragazzi, come state? Tutto bene? Come è andata la giornata? Allora, karibuni katika channel yetu ya kujifunza Kihispania, Kitaliana, Kireno, mazoezi ya sarakasi, capoeira na karate na Teacher Burhan. Kwanza samanini sana kutokana na usumbufu uliotokea kwamba hatuja kutuma muda mwingi video zetu za lugha kama Kitaliana na Kihispania na Kireno kutokana na sababu zisizoepukika. Kwa hiyo tunaomba radhi na tunarudi tena kwa muda huo uliokuwepo. Kwa hiyo tunadhania tulisoma Kitaliano, Kihispania na Kireno. Sasa tunaendelea mbele na darasa letu la Kitaliano ama Italiano. Kwa hiyo bila kutupa muda, Italiano, Italian. Kwa hiyo tulivyosoma madarasa yetu ya nyuma Kitaliano tulisoma possessivo na demonstrativo tulivyoacha. Kwa hiyo vilikuwa kuna kimilikishi na kionyeshi, na tulikuwa tunatumia sifa ya kike na sifa ya kiume, au tulikuwa tunaonyesha kwa kitu kimoja kimoja. Demonstrativo mfano questo, questa, mfano casa, halafu la mia casa. Kwa hiyo wanafanya vitu viwili mbalimbali ile kama kwa kumfanya mtu aelewe kimapema. Kwa hiyo leo tunafanya kuchanganya demonstrativo na possessive, yani kutunga sentensi sahihi. Tunaweza kusema ukasema wakati na ukiachana ile kusema kitu kimoja kimoja kimbali yake demonstrativo kwake na possessive kwake, kwa hiyo tunachanganya nafanya sentensi sahihi. Kwa hiyo leo tutasoma hiyo. Kuna kitu kinaitwa regole, inafahamika ile heading yetu ama formula yetu. Kwa hiyo hapa formula yetu tunaenda inasema itakuwa demonstrativo una plus na essere in presente una plus na possessivo una plus na hiyo dash dash mbele ama bla bla mbele ama kile kitu unataka kutia kitu huko mbele. Kwa hiyo hii ni formula yetu, vionyeshi demonstrativo vionyeshi na plus na essere in presente na plus na possessivo. Kwa hiyo kwanza tuchambue essere in presente. Essere in presente yani verb essere. Essere ile kama verb to be, mtu wa mwanzo anakuja sono, sei, alafu nakuja e, siamo, siete na sono. Kwa hiyo hii hali ya umoja, mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. Kwa hiyo hapa hii itatumika e na sono, yaani e hapa inakuwa ni mtu wa tatu, lakini hapa itasimama kama ni is, hii hapa itasimama kama ni a. Hichi e itaonyesha kitu hali ya umoja na sono itaonyesha hali ya wingi. Kwa hiyo hapa ndio itatumika vitu viwili tu, essere in presente ambayo itakuwa e na sono. Kikiwa kimoja e, kikiwa vingi, vikiwa vingi ni sono. Kwa hiyo tukienda mbele naweza kusema hii demonstrativo na possessive na hiyo essere in presente au kutunga sentensi sahihi, kuna hali ya kike, hali ya kiume na umoja na wingi. Vitu hivi vipo. Kwa hiyo usije ukasema, nakumbusha tena nyuma, usitizame wewe nani, tizama kitu gani unakizungumzia. Kikiwa kitu kimoja cha sifa ya kike, hata ikiwa mwanamme, ukiwa mwanamke, unakitumia kwa article ama kwa possessive ama kwa demonstrativo za kike, za sifa ya kike imekusudia. Na ikiwa kitu cha kiume, kwa hiyo mwanamke, mwanamme, unatumia zile demonstrativo na possessivo za kiume kama tulivyofahamisha na awali. Kwa hiyo tunaendelea mbele. Mfano hapa tutasema tunazungumzia vitu vya vicinanza. Vicinanza. Vicinanza, vicina, vicino tulisema ni karibu. Vicinanza vya ukaribu, vitu vya ukaribu, vicinanza ambazo tutazungumzia femminile, femminile sifa ya kike, halafu utachukua singolare, hali ya singular. Kwa hiyo mfahamu, tumechukua vitu tunazungumza vicinanza vya ukaribu, yani tumekusudia kama this au hiki, femminile singolare. Kwa hiyo vitu vya ukaribu, sifa ya kike, hali ya umoja. Tumefahamiana. Kwa hiyo formula yetu inatuonyesha juu huku ilivyo demonstrativo. Nadhania tushasoma huko nyuma. Mfano tunazungumzia questa.
Questa demostrativo, tumetumia vitu vya kike vya ukaribu, tumetumia questa ukaribu, vitu vya kike, na essere in presente tuna plus hapa, essere in presente inakuwa e, tumesema hali ya umoja, e, questa è possessivo, mfano questa è la mia, bla bla yetu mbele tuseme casa, kitu, kama cosa tumezungumzia casa. Questa è la mia casa, hii ni nyumba yangu. Kwa yule ambaye anajua shapitia ataona kama kitu rahisi tu simple, lakini nazungumzia kwa wale ambao ndo kwanza tunaanza, ama ndo tunakokotana. Kwa hiyo utasema questa è la mia casa. Hiyo ni sentence sahihi. Ikiwa mwanamume, ikiwa mwanamke utasema questa è la mia casa, kwa sababu unatazama hichi kitu kina sifa gani? Kitu kina sifa kiume, sifa kike. Tulisema kitu kimazikia a ni kina sifa ya kike, kimazikia o sifa ya kiume, ambayo umoja. Ukiwa wingi sifa ya kike inakuwa e, na sifa ya kiume inakuwa e. Hii kike F, ume M, hapa wingi. Kwa hiyo kitu kimesikia a sifa ya kike na sifa ya kiume o. Kwa hiyo utasema questa è la mia casa, hii ni nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu. Kwa hiyo mwanamke atasema hivyo, mwanamume atasema hivyo, kutokana na kitu kimesikia sifa ya kike. Okay, nakuja mstari wetu wa pili, questa, nachukua mtu wa pili, e la tua, tumeshasoma la tua, mfano questa è la tua nini? Scarpa, mfano scarpa, questa è la tua scarpa, hichi ni kiatu chako. Questa è la tua scarpa. Nadhani ashafahamika tua nani. Mtu wa pili ni kile kimilikishi chake. Alafu utasema questa è la sua, mtu wa tatu. Questa è la sua, mfano macchina. Questa è la sua macchina, hii ni gari yake, mtu wa tatu sua. Questa è la sua macchina, hii ni gari yake. Haya, mfano kuzungumzia questa, hii hali ya umoja. Questa è la mia casa, nyumba yangu. Questa è la tua scarpa, kiatu chako. Questa è la sua macchina, hii ni gari yake. Kwa hiyo questa nazungumzia hali ya umoja katika sisi na nyinyi hapa, lakini kitu inakuwa kile ile umoja, yani nimekusudia hali ya umoja na wingi, kwamba hapa mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao, lakini bado kitu kiko vile vile hali ya umoja. Questa è la nostra, hapa kitu chetu, lakini nasema hali ya umoja kama kawaida. Questa è la nostra, mfano sorella, huyu ni dada yetu sisi, mmoja lakini dada yetu sisi, yani questa è la nostra sorella. Ufuta mstari wa kuonyesha umoja na wingi, maanake hapa bado natumia ile hali ya umoja tu. Questa è la nostra sorella, huyu ni dada yetu, yani dada mmoja lakini sisi wingi, dada yetu. Kwa hiyo ndio kusudia kama hivyo. Haya, na kuna questa è la mia, la tua, la sua, la nostra, la vostra, la vostra, mfano proposta, pendekezo, tujalie hili ni pendekezo lenu. Questa è la vostra proposta, proposta. Kwa hiyo naweza kusema hili ni pendekezo lenu. Naweza kusema questa è la loro, mfano questa la loro amica, huyu ni rafiki wao. Loro, la loro cha, yani cha wao, kile Cha wao kitu. Tushasoma mambo ya possessivo na demostrativo. Kwa hiyo questa è la loro amica, huyu ni rafiki yao, huyu ni mmoja. Questa è la loro amica, rafiki yao, yani mmoja kwa wingi. Nadhani mpaka hapo tumefahamiana. Questa è la loro amica. Kwa hiyo hii ni hali ya umoja, sifa ya kike, ukaribu, umefahamiana, vicinanza vya ukaribu, femminile, sifa ya kike, singolare, umoja, formula fata, demostrativo, vionyeshi, questa. Kuna essere in presente, ndio hii tumesema tunatumia e, hali ya umoja, plus possessivo, vimilikishi, la mia, la tua, la sua, la nostra, la vostra, la loro. Tuweze kusema una plus na hicho ambacho kina unakiongelea mbele, tuseme kitu au mtu au vitu au wanyama huku mbele. Kwa hiyo formula yetu tunatuambia kwa vicinanza, femminile, singolare. Na sasa mpaka hapa kwa kufahamisha njia hii hapa ni sahihi ama sentensi sahihi. Nadhani pia nimeeleweka kwamba jinsi gani tunaweza kufanya au kutunga sentensi sahihi. Kwa hiyo tumefanya hali ya umoja, haijataka makorokoro. Kwa hiyo hapa unaangalia tu kitu kina sifa ya kike, vipo vitu vinavyosikia o sifa ya kike, e ama a sifa ya kike ya kiume. Kwa hizi tutaja kuangalia mbele, lakini hapa tunachukua general kwamba kitu kimasikia a ina sifa ya kike. Kwa hiyo tumechukua hivi hapa. Kwa hiyo hapa wewe utaenda kufanya katika diagram hili hapa ama chati yetu hii hapa, wewe utaenda kufanya uzitafute vitu vina sifa ya kike, mfano kama tujalie gari, baskeli, nini, bicicletta, unaweza kusema questa è la mia bicicletta. Tumefahamiana. Kwa hiyo hizo ndio kuzitafuta wewe, unazifanyia mifano mingi ili upate kuimprove mara moja. Hapa katika channel tutafundisha kidogo tu kutokana na muda. Kwa hiyo vitu vingine unajitafutia mwenyewe, unaifanya mazoezi kwa wingi ili upate kuimprove. Nadhani mpaka hapa imeeleweka. Asanteni sana, msisahau kushare na kulike na kusubscribe, kucomment pia. Kwa wale wengine wapya kusubscribe. Kwa hiyo asanteni.